Twende tusikie neno la Mungu, lakini tuanze na maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi ulimwengu, ni majira mengine uliweza kutujalia kuweza kupata katika nchi hii, kukaa katika uwepo huu ambao Mungu wa mbinguni unaenda kusema nasi neno lako la hekima na maarifa na ufahamu, ili fikra na akili zetu zikapate kuyajua mapenzi yako, na katika maisha yetu yote tukapate kuishi sawa sawa na vile neno lako linavyosema. Tumejiweka mikononi mwako jioni ya leo. Sema na yule mtu ambaye Mungu moyo wake una njaa na moyo wake una kiu zaidi katika kukusikia wewe. Mfundishe na umuingize katika ile kweli, maana katika kweli ile umetuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele vizuri, haleluya. Karibisha ile jirani yako, mwambie shalom. Mwambie Abshalom, anakuambia shalom. Haleluya. Nimebarikiwa sana kuona rafiki zangu akina Palanjo wako hapa. Barikiwe mtu wa Mungu. Amina, amina. Ni marafiki zangu wa miaka mingi, zaidi ya miaka 25, 30 sasa. Amen. Ni watu ninafahamiana nao na nimewahi kuishi na wao kwa muda mrefu sana. Amen. Kitu kikubwa kabisa tulichokiangalia ni mambo mawili ambayo Mungu ameyaumba katika mwili wa mwanadamu, ambayo vitu hivyo viwili vinaweza vikamletea mwanadamu faida ya milele, vikaleta miujiza ya kushangaza. Viungo ambavyo Mungu ametuumbia ni viungo vinaweza vikampeleka mtu mbinguni au vikampeleka jehanamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika viungo hivyo Mungu akampa mwanadamu kuvitawala. Yaani wewe mwenyewe uweze kuvitawala hivyo viungo vyako. Na viungo vyenyewe ni moyo na mdomo wa yule mwanadamu. Mungu ameweka mdomo kwenye maisha yako, si kwa ajili ya chakula tu peke yake, kwamba kila siku utakula na kwa sababu lazima ule, lakini Mungu ameweka katika kila kinywa cha mtu nguvu ya kuumba kitu. Mungu ameweka katika kinywa chako. Sio jambo la kufikiri ya kwamba ni jambo la bahati mbaya. Mungu hajakuwekea huo mdomo kwa ajili ya chakula cha mwili tu, lakini ameweka huo mdomo kwa ajili ya maisha ya kiroho na maisha yako ya baadaye. Sema amen, amen. Kwa hiyo ukikigundua kiungo hiki cha mdomo na moyo, utaweza kuishi hapa duniani kwa raha sana. Utaishi hapa duniani pasipo hofu, wala hautaogopa kesho, kwa sababu kesho yako inatengenezwa na mdomo wako. Hakuna anayeweza kuitengeneza kesho kwenye maisha yako isipokuwa mdomo wako peke yako ndio utakayoongea yale yatakayoenda kutokea kesho yakatokea. Sema amen, amen. Kwa hiyo usikidharau kiungo hicho cha mdomo na cha moyo ulionao. Vitu hivi viwili hakuna mwanadamu mwingine anaweza akakumiliki. Ukiweza kutumia mdomo wako na moyo wako vizuri kwa mujibu wa neno la Mungu, hakuna kiumbe chochote duniani hata mbinguni kinachoweza kukusumbua. Kiwe ni malaika yoyote au nguvu zozote za giza, hawataweza kuwa na mamlaka juu ya maisha yako ikiwa unajua jinsi ya kukitumia kiungo cha mdomo na moyo wako sawa sawa na neno la Mungu. Haleluya. Nilisema jana, kwa moyo uamini, mtu uamini, kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri. Maneno haya mawili amesema, kwa moyo uamini na hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Ni vipawa viwili vya pekee sana. Nikasema kwenye eneo la haki ni kupata nafasi ya kukaa pamoja na Mungu. Eneo la kukaa pamoja na Mungu, Mungu anaenda kufanya mambo kwa niaba yako, yale ambayo usingeweza kuyapata hata kama ungelikuwa umezaliwa na una akili nyingi, hata kama ungelikuwa umezaliwa na watu wenye familia yenye jina likubwa duniani. Lakini eneo lenye haki kukaa na Mungu lina ubora zaidi katika maisha ya mwanadamu. Kwa ile haki tukiipata na kile kinywa tutakachokiri tukapata wokovu, vitu hivi hakuna mtu Yeyote anaweza kusimama kinyume na wewe. Sema amen. Sema amen. Na kwenye eneo hilo sasa ni eneo ambalo Mungu amelitumia hata na yeye mwenyewe kuweza kuzungumza na wanadamu duniani. Aliweza kuzungumza na viumbe duniani. Aliambia jua likatokea. Aliambia nchi na bahari kwa mdomo vikatokea. Akazungumza siku moja Yesu akiwa baharini akasema, upepo tulia na bahari nyamaza kimya, navyo vikasikia vikatulia na vikanyamaza kimya. Alizungumza kwa mdomo, na wanafunzi wa Yesu akasema, huyu ni mtu wa namna gani hata bahari na upepo vinamsikia na kumtii? Aliwaonyesha uwezo wa kuzungumza katika mdomo. Na wewe pia Mungu amekupa mdomo, sema amen. Kuna vitu vinalazimu vikusikie katika kinywa chako ukiongea. Ikiwa unaingia nyumbani mwako, wajue kwamba mfalme anaingia. Unaenda kazini kwako, wajue mfalme anakuja kutawala. Usiwe tena mtu wa kuonewa ikiwa mdomo unao. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie, nafurahi ninao mdomo wa kuongea. Haleluya. Ukitaka kuoa au kuolewa, mdomo utakupa mke na utakupa mume. Mtu asikudanganye, lazima uombewe. Unao mdomo wako. Kumwambia mwanamume I love you ni wewe lazima useme, sio mwanamume mwingine akusemea I love you. Usiutegemee mdomo wa mhubiri. Oh, sorry. Maana kila mmoja anataka mhubiri nitamkie neno. Jamani, hili ni agano jipya. Hebu sema ni agano jipya. Sema kwa moyo ninaamini na kupata haki, na kwa kinywa changu nakiri na kupata wokovu. Mungu hajamweka mtume wala nabii pale, amekupa mdomo wako. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Amekupa mdomo wako. Kuna wengine wana midomo mizuri hapa na wanaitumia vibaya. Yaani ukicheka hapa mbingu inashuka, lakini unautumia mdomo vibaya, unasema mimi sipendwi. Nani amekwambia upendwi? Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, badilisha hali ya hewa ya maisha yako mwenyewe kwa kusema vizuri maishani mwako. Ngoja nikuonyeshe kwenye Yeremia 1, tuangalie lile neno kidogo, mstari wa 4. Haleluya. Sema pamoja na mimi amen. Sema tena amen. Mnajua maana ya neno amen? Inamaanisha nini? Imekwisha kuwa, sio na iwe hivyo. Mimi ni Mwebrania hapa, imekuwa. Sema imekuwa. Sema imeshafanyika. Yeremia 1 mstari wa 4 anaanza hivi. Neno la Bwana lilinijia kusema. Linasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, au Bwana wangu, au Bwana Mungu, tazama siwezi kusema. Tazama siwezi kusema. Mtu anamwambia Mungu kabisa siwezi, na huku anasema. Unaona ujinga wa mwanadamu. Mungu anaongea na yeye, anamwambia wewe nimeshakutengeneza hata kabla hujazaliwa. Fikiria hiyo lugha. Mungu anamwambia kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nishakutakasa. Kabla hujazaliwa wewe uko tumboni mwa mama yako nimeshakusafisha, nimeondoa laana zote za mizimu ya mababu zenu. Hebu sema sina mzimu wowote katika jina la Yesu. Sema sina dhambi yoyote inayonifuatilia ya wazazi katika jina la Yesu. Ongea, ongea, sema ninaweza kusema. Sema kuanzia leo nilitakaswa tangu tumboni mwa mama yangu. Haleluya. Eneo la tatu Mungu akamwambia nalikufanya kuwa nabii. Kuwa nabii maana yake nini? Ni Kusema Mungu aliyosema. Full stop. Sio kofia ya kuvaa, ni kusema Mungu alichosema kuhusu wewe. Halo? Mwangalie jirani yako, mwambie unasikia Mungu anachosema? Amekwambia hivi, kabla hujaumbwa alishakujua, na kabla hujazaliwa alishakutakasa, na amekufanya kuwa nabii. Acha sisi tuna siku hizi watu wanajiita manabii. Ni kweli wanazungumza mimi nabii kwa sababu ana mdomo. Si lazima aseme mimi nabii. Sasa mwambie mwenzako mimi ni nabii mkubwa kuliko wao. Jipigie makofi maana wewe ni nabii. Ikifika eneo la kusema mimi ni nabii, ni kusema nimesikia Mungu aliyoyasema na ninawapasha wengine habari Mungu aliyoyasema kuhusu mimi. Ulioko hapa, hebu sema mimi ni bora kuliko wengine. Hakuna anaweza shindana na mimi, maana Mungu amenibariki kuliko wote. Unaweza kujitamkia maneno yangu, sema nimebarikiwa kuliko hata Abshalom. Unaogopa kusema, si mimi nakwambia sema kuliko hata Abshalom. Hauamini? Unatakiwa sio kwa sababu mimi nimekwambia, yani ingiza moyoni mwako ya kwamba Mungu amenibariki kwa viwango kuliko wengine. Usingoje uambiwe ubarikiwe mpendwa, njoo nikubarikie, na unasema amen. Hakikisha hata mtu akikwambia, lakini awe unamwambia moyoni unasema alijuaje kwamba nimebarikiwa? Amen. Huyu baba alijuaje ya kwamba mimi ni bora kuliko wengine? Sio uanze kushtuka, hey, kumbe nimebarikiwa. Jua kwanza inaanziaga moyoni. Sema amen, amen. Inaanziaga kwanza wewe mwenyewe umetambua ninayo haki ya kwamba mimi nimekaa na Mungu kwenye eneo la baraka, na hilo eneo la baraka hakuna wa kunilaani, hakuna yoyote anaweza kaniondoa hapo. Haleluya. Ndugu zangu, mimi sio mhubiri wa kusema nitakaa siku moja nimwambie Mungu naomba unibariki. Mimi sina mdomo wa kumwambia Mungu naomba nibariki. Nina mdomo wa kumwambia Mungu asante umenibariki. Hiyo lugha inaeleweka? Hebu piga kelele, sema asante Bwana Yesu umenibariki sana. Lakini ukikuta mtu ambaye hajajijua ataenda mbele za Bwana, atapiga magoti, Jehova naomba nibariki, Mfalme naomba unibariki. Ni kwa sababu moyoni mwake hajaziona baraka alizopewa kwenye neno. Yeye anaona mkononi mwake hana pesa, mfukoni mwake hana pesa, ndo anaanza kujihukumu kwamba sijabarikiwa, wakati Mungu haangalii pesa, anaangalia neno lake apate kulitimiza lililoko ndani ya mtu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Natamani nikiona vichwa vya watu vinavyopiga kelele vinasema hakika hili neno ni la kwangu, hakuna aliyebarikiwa kama mimi, hakuna ambaye ameinuliwa kama mimi. Hata kama huna pesa ya kula jioni ya leo, usiangalie mfuko, liangalie lile neno lililokufanya wewe leo uko hapa, sio bahati mbaya. Haleluya. Ukiweza kujua tangu tumboni kuzaliwa nimebarikiwa, nimefanywa kuwa nabii, maana yake nimepewa mdomo wa kutamka. Amen. Kuanzia leo Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, nione wanawake wengi ambao nimekutana nao wa kuombewa kutaka watoto. Ni jambo la kawaida, kila mwanamke akiolewa lazima apende kuwa na watoto. Amen. Na mara nyingi naulizaga, unaye mume? Ndio. Safi kabisa. Amen. Ukishakuwa na mume, kuzaa sio tija tena, sio shida, sio ombi.
Maana yule Mungu aliyekupa wa kuwa naye tayari unaye. Sasa nikumwambia Mungu, asante, umenipa watoto wa kiume na wa kike. Akisema naomba, ninajua huyu hata ukimwombea haelewi chochote. Tumbo la uzazi lipo, mume unaye, kwa nini usizae? Dokta amesema kuna uvimbe. Hamna. Niliwahi kuwashuhudia hapa kuhusu yule mwanamke wa Kongo. Nilisema hivi, ana miaka 14, Mungu alinionyesha mwanamke ana miaka 14 hajawahi zaa. Na tena mwanamke huyo kwenye maziwa yake mawili ana kansa. Njoo mbele. Kumbe anayetafsiri huyu ni dokta. Na ni dokta huyo mama anaitwa Dr. Daniel. Kwa hiyo yule mwanamke akaja. Mimi sijui jamani dokta. Simfahamu kama ni dokta, najua tu ni mtumishi wa Mungu yuko kanisani na ni mtafsiri wa lugha mzuri. Amen. Sasa namuuliza mama, umeshawahi kuzaa? Akasema sijazaa miaka 14. Akasema oh. Na una kansa kwenye maziwa? Akasema ndio, nina kansa moja linatakiwa likatwe wiki ijayo. Hili lingine bado ndo linaanza kutengeneza tatizo, linaanza kuvimba mle ndani, lakini halijaoza kama hili. Sema okay, mama, unaye mume? Ndio. Unamwamini Yesu? Ndio. Full stop. Haki ipo. Haki ipo. Kwenye ile Warumi tuliposoma jana, ule mstari wa 10 unasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata, hebu sema haki. Na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Mstari wa 11 inasema hivi, kwa maana imeandikwa au imenenwa, kila mwaminie hata tahayarika. Mstari wa 11, hata tahayarika. Sasa nimepata mke, nimepata mume. Amen. Na nimeshamwamini Yesu. Na nimeshapata haki. Nimekaa pamoja naye katika eneo la haki. Amen. Sasa kwenye hilo eneo maana yake sijui niseme nini. Iko hivi. Nimekalia kiti cha yale yote Mungu aliyoyasema ni yarithi, ni yangu. Sema amen, amina. Yote Mungu aliyoyasema kwenye neno lake ni yangu, ni yarithi. Sasa yuko hapo huyo mama ameketi kwenye haki. Anaomba nini? Anaomba Mungu ambariki watoto. Kosa. Ni kumwambia Mungu niseme nini? Umeshanibarikia, umenipa watoto wa kiume na wa kike, na magonjwa uliyachukua yote. Wakati unaongea vile, unaongea fahamu zako, akili zako, hisia zako zinajua ili eneo nililo sahihi ni eneo langu la haki kuwa na watoto. Kwa hiyo nikamwambia mama, sema. Sasa kumbe namwambia mama sema, dokta huyu ana tafsiri na ni dokta wake. Alimwambia nitakukata ziwa siku ya Jumanne. Tulikata ili ziwa. Na yule mama akakubali likatwe. Saa hii namwambia sema sintakatwa maziwa. Dokta anamwambia sema sintakatwa maziwa. Mdomo tu, tunacheza na mdomo hapa. Haleluya. Hebu sema sitakuwa masikini siku zangu zote za duniani katika jina la Yesu. Ongeza tena sauti, sema kuanzia sasa ulimwengu wote unajua ya kwamba nimebarikiwa, sitateseka duniani katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea hivyo hivyo kwa lugha rahisi kama inayoongea na wewe. Kwa hiyo dokta anamtafsiria, sema sitakatwa maziwa, naye anasema sitakatwa maziwa. Na wakati Jumanne dokta alimwambia njoo kufanya nini? Jumanne mama ameenda, amelifungua bandage lile ziwa lilikuwa linatoa harufu mbaya, akakuta kile kidonda kimekauka, kilikuwa kinavuja usaha, sasa kimekauka. Dokta akamwambia, ninashangaa leo kidonda hichi kimefikia hali hii, inawezekana yule maneno ya yule mhubiri, sasa nimeshaondoka Kongo, yale maneno ya yule mhubiri yametimia, hebu tusubiri tena, njoo baada ya mwezi. Akampa dawa za kumeza, kaenda nyumbani.
Karudi mwezi, hakuna kabisa hata dalili ya kwamba alishaugua hiyo kansa. Akaambiwa hebu niambie, hebu nenda tena urudi baada ya miezi miwili. Huo ni mwezi wa tatu. Aliporudi mwezi wa tatu, anamwambia na yule daktari tena naangalia na tumbo, inawezekana nimeshapata mimba. Ni mama amekaa kwenye ndoa miaka 14. Ni mdomo tu. Haleluya. Kwa nini mdomo tu peke yake? Kwa sababu ongea yaliyoandikwa, yaliyonenwa, yatokanayo na yale Mungu amesema kwenye kinywa chake. Na mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ukijua kufungua mdomo vizuri, hautalala njaa. Ukijua kutumia mdomo vizuri, hautatafuta kazi, kazi itakutafuta wewe. Ukijua kufungua mdomo mzuri, ukishika shamba lazima libarikiwe hilo shamba. Mke wangu sasa hivi yuko mashambani analima, anavuna. Anavuna mashamba ya mboga mboga, vitu mbalimbali. Hajamaliza mpaka leo anaambia sasa naona mazao yamekuwa mengi yanamchosha. Kwa nini? Kwa sababu alijua kuzungumza na shamba. Wengine mpaka muweke mbolea sana, lakini yeye nilimwambia tuliambie hili shamba, wewe shamba, mimi ni mali yako, mimi ni bwana wako. Kuanzia leo tunapatana na wewe, hautazaa kwa uchache, zaa mpaka nishangae. Kwa hiyo shamba linazaa mpaka mke wangu anashangaa, anasema sasa nitauza wapi vitu vyote hivi? Naambia utajaza. Si uliongea na shamba. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie ongea na kazi yako. Ongea na biashara. Ongea na pesa mkononi mwako. Ongea na akiba nyumbani mwako. Ongea na lolote unalotaka. Vyote vinasikia. Kwa hiyo Yeremia, tumsome Yeremia. Akaambiwa na Mungu, nalikutakasa, nalikufanya kwa nabii Yeremia. Akaropoka, anasemaje? Anasema ndipo nikasema, Bwana Mungu. Bwana Mungu. Nini? Anasema, tazama siwezi kusema. Alafu akaweka sababu, maana mimi ni mtoto. Yaani tuna Wakristo wa aina hii wengi. Mungu ameweka muujiza mdomoni mwako, alafu unasema sina uwezo wa kusema, sina nguvu ya kuongea, sina maneno ya kutamka. Mungu anasema kabisa, nimekufanya wewe, nimekuweka wewe kuwa so. Haleluya. Haleluya. Nilipokuwa nimeingia kwenye ibada tangu jana, ninaona sehemu kubwa ya vijana walioko hapa wanatazamia watafute kazi, wapate kazi, wafanye biashara, wafanye mambo makubwa, wana ndoto ya kufanya mambo makubwa. Ngoja nikwambie wewe kijana uliyekuwepo hapa, unaweza ukafanya mambo makubwa kuliko kile ile historia ya kwenu kule, ukafanya kuliko hata ndugu yako yoyote, hata ndugu ya ndugu ya baba yako hawawezi zaidi ya wewe. Haleluya. Mimi kwenye familia kwetu, kwa familia baba yangu, nilionekana sitafanikiwa milele. Yaani wakiniangalia hivi nje wanasema wewe na hiyo imani ulionayo utakufa maskini. Nikasema ni midomo yenu imeongea, sio mdomo wa Mungu. Yaani midomo ya watu isikusumbue kwa sababu sio ya Mungu. Mdomo wa Mungu ukiongea haukosei. Na Mungu alishawahi kusema, kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza. Sasa kuna mtu mwingine anataka kushindana na Mungu kwenye maisha yako, hawana uwezo, hata kama ni nani, hawataweza. Piga kelele, sema hawawezi. Hawawezi. Hawatakaa waweze. Hiyo ni forever. Oh, sitakushughulikia wewe, utaona utafika wapi? Mungu wangu wewe, umekosea. Hiyo lugha haijawahi kufikaga hapa. Mungu aliyezungumza hapa hakuna anayeweza kuyaondoa. Aliyoyaleta Mungu hapa hakuna anayeweza kuyachukua. Mungu ameshabariki, hakuna wa kulaani. Mnamkumbukaga yule Balaki na Balaamu, eh? Nilaanie Israeli. Akamwambia kweli hawa jamaa tuwamalize kabisa. Akasema sasa siwezi kuwalaani, toeni na sadaka, toa na zabihu, leta ng'ombe ngapi sijui. Zikaletwa ng'ombe pale, zikamwaga damu, sasa tabiri, waambie hawa Israeli hawataenda mahali.
Anajaribu kufungua mdomo, anaona pazia limekuja mbele yake, anasema alichokibariki Mungu hakuna anaweza kukilaani. Inabidi asome lile pazia la Mungu aliyoweka kwenye macho yake. Anamwambia mwenzake, tafadhali, haya mambo ninayotaka kuambia hautafurahia, lakini nataka nikwambie aliyembariki Israeli hakuna anaweza kumlaani Israeli tena. Hebu nataka nikwambie, hata maadui zako wakiwa elfu nyingi, wakitamka mabaya kitandani, wakitamka wakitembea, hayana uwezo tena, maana alichokufanyia Mungu hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha. Hakuna. Na nakwambia hivi, amwaminie hata tayarika. Sasa naomba usiwe kama Yeremia. Nakataga maisha ya Yeremia forever, na yakataa kabisa. Na sitamani hata mtoto wangu aitwe Yeremia. Samani Yeremia kama uko hapa. Maana mtu anaambiwa na Mungu, sitakuacha, nitakutuma, nitakupeleka na kila kitu utafanya hivi na hivi. Alafu anaenda mahali anakwama kwa sababu ya mdomo wake. Hakuna mtu aliwahi kuteseka katika manabii. Mpaka tukienda Bible school tunaambiwa nabii wa maombolezo ni Yeremia, nabii wa machozi Yeremia, na aliyeandika kitabu cha maombolezo Yeremia, na wanawake waombolezao wako kwa Yeremia. Na nyinyi wamama waombolezaji, hameni huko, nendeni kwa wamama mashujaa. Wamama ni jeshi kubwa. Nendeni kwa wamama watendao miujiza. Msiende kwa wamama waomboleza. Mtaomboleza mpaka lini? Kikundi cha wamama waombolezao mje mbele, haleluya. Naona tu. Na unaenda kabisa na gauni lako zuri na wigi la 200,000. Geukia jirani yako mwambie wamama waombolezao hatuna kwenye hili kanisa. Tuna wamama waliobarikiwa hapa. Tuna wamama walioinuliwa hapa. Nyumbani mwao umejaa furaha. Kazi zao zimebarikiwa. Watoto wao wamebarikiwa. Ndoa zao zimebarikiwa. Hebu wamama waliobarikiwa wapige kelele, sema amina. Ukiwa mfuasi wa Yeremia utakwisha. Geukia jirani yako mwambie mtoto wako anaitwa nani? Mwambie usimuite Yeremia. Muite Abshalom, maana baba wa pesa. Wa amani. Unamuita mtoto msukosuko, atasukwa sukwa huko. Watu wa Kigoma wanaitaka majina vizuri. Nafikiri wanaitaka vizuri. Wanaita matasu. Ndipo niliposema Bwana Mungu siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mwambie mwenzako mimi sio mtoto tena. Ninajua sasa hivi neno la kuongea. Katika maneno yote Mungu aliyeweka moyoni mwangu nikayaamini katika Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Ana bahati Yeremia anaambiwa na Mungu usiseme, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno litakalo kuamuru. Imagine hiyo, utasema kila neno. Mungu angalie kitu kingine, utasema. Haleluya. Utasema. Na Yesu akasema hivi, sio kwa habari ya huu mtini peke yake, lakini mtauambia mlima huu ng'oka. Mtauambia ng'oka uende baharini, na ule mlima utaenda baharini. Na wala hakutakuwepo na neno lisilowezekana kwenu. Yesu aliongea hiyo. Amen. Sema amen, amen. Na Biblia inasema na atakayeamini atapata haki, na kukiri atapata wokovu, na kila amwamini kwenye lile neno la haki hata tahayarika. Kiswahili kizuri, hataaibika.
Hutafika mahali pa kuaibika milele. Haleluya. Hautaaibika. Hebu sema sitaaibika wala sitadharauliwa katika jina la Yesu. Unajua eneo la kuaibika ni baya sana katika mwili wa mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni baya mno. Yaani fikiria mtu kama mimi afu niaibike, ni aibu gani? Baya sana. Mwambie mwenzako sitaaibika katika maisha yangu yote. Ongeza sauti, sema sitaaibika, sitadharauliwa, sitachekwa katika jina la Yesu, kwa sababu nimebarikiwa katika Kristo Yesu. Amen. Anaambiwa usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Maana yake nitakutuma hata katika mtu ambaye akili zako unajua mimi sina kuweza kuongea naye, lakini Mungu atakupa neno la kuongea. Na maneno mengine Yesu anasema wala msifikiri fikiri mtakayoongea, Roho mwenyewe atawapa maneno ya kuongea. Na hapata kuwepo, anasema Yesu, na hapata kuwepo na mtu yeyote atakayeweza kushindana na lile neno utakalolisema. Sema amen, amen. Hii ni ajabu sana. Haleluya. Haleluya. Mimi nikisafiriki na vijana wangu tunatembeaga sana, tunahubiri sana. Hapa tukitoka tunaenda Mbeya, sehemu za Mbozi, tukitoka huko tunarudi Dodoma, tuka Dodoma tunaingia Morogoro. Ni barabara kwa barabara. Lakini utasikia nikiomba katika jina la Yesu, nafunga mapepo, nafunga majini, nafunga ajali zote, napiga majini yote, namwaga damu ya Yesu barabara. Siombi maneno hiyo, nasema Bwana Yesu asante, maana ulisema siku zote upo pamoja nami. Amen. Huyo sasa ngoja ukutane na wale watu, napunga, nafunga, napiga, na wachawi barabara yote, ndio wanaopata ajali kila siku. Zungumza with the confidence. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Hakuna Freemason aliyoko huko njiani anayeweza kutega mitego akakupata wewe, wakati andiko linasema mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu. Sasa roho ya uoga inaanza kusema kwa jina la Yesu, wale Freemason barabarani, kwa jina la Yesu ninawapiga wote. Wanajua unaondoka unaenda, kwa hiyo wanapisha njia haraka. Ole wako kujua wewe ni mtoto mdogo kama Yeremia anavyosema. Umeishi. Ndio maana Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Na Biblia inasema hivi, mrithi wakati wote hawapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Naye atawekwa chini ya mawakili hata wakati utakapofika alioumbiwa na Mungu. Sasa mimi sio mtoto nikiwa kama mtumwa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nikiingia kwenye huduma za kuombea wanawake wanaosema ndoa yangu mtumishi, ndoa yangu Jehova, Mungu naomba nikombolee ndoa yangu. Naambia wewe achana na maombi ya kijinga. Umepewa andiko hili, mwanamume hana amri juu ya mwili wake mwenyewe isipokuwa mkewe. Kwisha. Ninaushika ule mwili kuanzia saa 12 nataka niuone nyumbani. Utaona anakuja mwenyewe. Haendi kuangalia mpira wala atembei mahali, anakuja nyumbani mwenyewe. Maana umepewa amri na Biblia kuushika mwili wa mume wako. Vivyo hivyo mke hana amri juu ya mwili wake mwenyewe isipokuwa mumewe, na mwanamke naye hana amri. Sasa hapo tucheze mpira, nani mshindi? Ngoma ni hapo. Mwanamke akishindwa, mwanamume anakuja saa 8 usiku. Ulichelewa wapi? Nilikuwa naangalia mpira Manchester leo, kumbe alikuwa angalia. Yuko pale. Haleluya. Haleluya. Unauamuru mdomo wa mume wako ukupige busu asubuhi, mchana, jioni. Unitamkie kila siku I love you, I love you, I love you. Utakuta tu mwanamume I love you, kumbe mwanamume hajawahi kukaa hata akajua kupenda, lakini umeshamshika mdomo, umeshika hisia zake, umeshika miguu yake, umeshika mpaka na pochi ya mfuko wake. Anambia hiyo pesa haiendi mahali, itakuja hapa, maana ni ya mimi na mume wangu na watoto wangu. Wewe unatafuta kwenda kwa nabii uombewe, utoe na sadaka ya kukomboa, utaliwa hela. Mtaharibika huko.
Hakunaga sadaka ya ukombozi. Walokole, hamnaga sadaka ya kukombolewa. Mupo? Hakunaga chukua bahasha ya ukombozi kwa ajili ya watoto wako. Hakuna. Ukiingia kwenye hiyo tu umeipiga familia yako kabisa. Umeiua familia yako mwenyewe. Maandiko yanasema hivi, kwa kuwa hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwenye eneo la wazazi wenu kwa kurithi, bali kwa damu ya thamani isiyo na hila, damu ya mwana kondoo, yaani ya Kristo, ndio iliyowakomboa. Msipoingia kwenye damu ya Yesu ukachukua sadaka ukikimbilia kukomboa watoto, utawafanya watoto waharibike forever, maana umewatoa kwa Yesu ukapeleka sadaka yako ifanye ukombozi. Imeisha. Hata mkinichukia, naongea ukweli. Sihitaji pesa yako mimi niweke mfukoni, nahitaji wewe upone na watoto wako. Lakini kwa kuwa hamjui, watakuja wahubiri watasema chukua sadaka ya ukombozi, na wewe utachukua kwa sababu una shida. Haya, mmechukua? Mungu wangu. Wababa mpo? Na nyinyi mlitoa? Wanatoaga eh? Msipotoa baba wa mama anaenda kutoa kwa ajili yenu. Hiyo ndo kazi iliyopo. Mnajiuliza uliza maswali, sasa itakuwaje? Jamani, nilishawahi kuambia hapa kwenye somo la Yesu ni Kristo mwisho wa sheria. Nilishawahi kusema hapa, nikasema hivi, hakujawahi tokeaga katika Agano Jipya mhubiri kama Mtume Paulo, ambaye Mtume Paulo ni mtume wa neema na aliyeandika mambo makubwa kuliko mtume mwingine aliyekaa pamoja na Yesu. Amen. Na yule jamaa alishawahi kukamatwa siku moja kwa ajili ya kuhubiri Injili, akatupwa gerezani. Aliimba tu, tunaimbaga Paulo na Sila waliomba. Tena sio kuomba tu, waliimba na kuomba, si ndio? Yaani walisifu na kule ndani wakamwadhimisha Bwana. Milango ya gereza, minyororo ikakatika katika, kila mmoja mpaka na wafungwa wengine walio kule ndani, mpaka mkuu wa gereza akaangalia hivi akasema, "Ee Mungu wangu, nitaenda wapi? Nitajiua." Akamwambia, usijue, tupo. Milango imefunguka bila kufunguliwa, kwa sababu yuko kwenye neema wakati huo. Lakini siku alipoondoka kwenye neema, akachukua sadaka ya kutakaswa kama alivyoamuru Musa, akalipa kwa ajili ya wale waliokuwa wameweka nadhiri watu wanne ili wanyolewe nywele pamoja na yeye. Alipoenda kwa mkuu wa wazee pale Yerusalemu, wakamwambia wale wazee, unajua watu wamekuja hapa wameleta mashitaka, wanasema unahubiri huko na kule unapokwenda watu waachane na Musa na Torati, na hii ni nini wakisikia uko hapa? Tunakupa ushauri utoe sadaka, na hawa wengine waliokuwa hapa hawana uwezo wa kujilipia kuhusu nadhiri walizokuwa nazo, wanyoe nywele na wewe muende mkatengwe siku 7 kama Musa alivyoamuru, na mkatoe sadaka kama Musa alivyoamuru. Paulo akataka kuwapendeza wale wazee, akatoa sadaka. Kwani alitoka gerezani? Mtume Paulo hakutoka. Alikamatwa siku 7 kabla zijaisha. Before ile 7 days za utakaso, unatengwa usiingie mahali pa Wayahudi wanapoingia, wanapopeleka mahitaji. Akatengwa, akakaa eneo lisilokuwa la siku la wasafi, akanyoa na nywele. Wakatoa na sadaka ya wanyama kwa ajili ya utakaso. Damu ya Yesu akaiacha. Siku 7 kabla kakaonekana, kakakamatwa. Pigwa Mtume Paulo, akaburuzwa nje ya mji na umati mkubwa wa watu wa Yerusalemu wenye hasira na Torati na kumpenda Musa, wakampiga karibu ya kumua. Jemedari wa mji akaambiwa kumetokea vurugu, toka haraka nenda ukaokoe, kuna vurugu Yerusalemu. Wakakimbia na farasi, wakamkuta mwanamume anaitwa Mtume Paulo amelazwa hapo chini. Anasema sijui nilikuwa mbingu ya tatu, sijui nilikuwa wapi, lakini nilikuwa katika roho tayari, jamaa alishakata roho. Kapigwa kipigo cha uhakika, kachukuliwa katikati ya watu, Kapelekwa mpaka gerezani, katupwa humo ndani. Anakuja kukumbuka, hivi niko duniani. Oh, mbinguni sikuingia tena, nimerudishwa tu kwa sababu ya hiyo sadaka ya kutakaswa. Hakutoka gerezani miaka mpaka macho akaanza kusinzia, haoni tena vizuri. Anasema mimi mfungwa na mtumwa wa Kristo gerezani miaka yake yote. Siku zilipoonekana zinaenda, hakuna shahidi yoyote anakuja kutoa ushahidi. Ikabidi mkuu wa mahakama akasema, huyu bwana tunaona mashahidi kutoka Yerusalemu wanachelewa, basi aekwe kwenye kifungo cha nyumbani, asiondoke nyumbani hapo, asisafiri tena popote. Hakuwahi kutoka kwenda kuhubiri popote tena. Kisa karudia huko. Na sisi wengine tunakimbiliaga huko huko, chukua sadaka ya mwanao wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, tumfanyie maombi ya ukombozi. Na wewe unaenda kutoa sadaka ya mzaliwa wako wa kwanza, huna habari kabisa mzaliwa wa kwanza ni Kristo. Maandiko yameongea. Wewe unaenda kumwangalia lako ni Yesu aliyeingia kwenye tumbo la mwanamke, hujui. Ola la. Ndio maana hamtakaa muone raha kila siku. Na maombi unafanya, na kufunga, na sadaka unatoa mpaka kikumi, lakini wapi? Magumu yanaendelea hivi. Niwape njia ya kutoka. Mnapenda kutoka hapa? Wangapi wanapenda? Hata kama ulikosea Mungu sijajua. Ninajua kiongozi akiniongoza akiniambia nitoe na mimi na uchungu na watoto wangu, nataka nitoe. Si Biblia inasema watoto wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Na mahali pengine Paulo anaandika anasema wanabidii katika Mungu lakini sio katika maarifa. Haleluya. Kila mkishiriki sakramenti, msikieni vizuri. Walokole wenzangu wa Kristo mlioko hapa, mpo? Ukija hapa kuchukua mkate na divai, mwambie Mungu, futa niliyoyakosea kwa hii damu yako tangu sasa. Ile damu iko hivi, ikiingia tu hivi, ni damu ya agano langu ninaloagana na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, asema Bwana. Dhambi zao sitazikumbuka tena. Inatokea hapo hilo andiko la kwanza. Kwa hiyo yale yaliyokosewa huko nyuma yanaondoka hapo hapo. Unakaa katika eneo Mungu hawezi kukuhesabia dhambi tena. Heri watu wale ambao hawahesabiwi dhambi. Hata kama ametenda dhambi, Mungu sasa anaificha, haionekani tena kwake kwa ile damu. Sio ile kusema natubu, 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 natubu Baba, nisamee, nisamee, alafu kikombe hamna. Chukua kile kikombe. Nyie mnakiangalia tu mnakiona cha dini cha kanisa. Mnafikiriaga ni cha dini yenu. No. Yesu asema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila wakati mkutanikapo kwa ukumbusho wangu. Ukikishika tu ukipeleka hivi, kila kosa lililoanza na wewe kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye nyayo. Raha. Lakini ngoja tatizo hujui. Nakwambia unakunywa tu kama kanisani. Haleluya. Na kwa hofu hofu. Na kama ni mhubiri akiwa mkala sawa, tafakarini njia zenu. Tengeneza. Wengine walikula wakafa. Na unaanza kuogopa nitakufa. Kama unajua huna ujasiri wa kuja kuchukua usije. Na unaogopa unakataa. Haleluya. Mnanipenda? Yaani kuna raha ndani ya Yesu ambayo lazima uipate. Jamani, hauwezi ukajenga nyumba usiweke mlango wa kutokea. Kuna mlango wa mbele wageni karibuni, lakini kuna mlango wa ua. Yaani Mungu ameweka yote. Usikosee ukashindwa kutoka. Amen. Lazima utoke. Na kama Jumapili hii kunayo sakramenti, mwambie Bwana Yesu, kila bahasha niliyochukua ya ukombozi naifuta kwa hii damu.
Wazaliwa wangu wamebarikiwa na wewe. Silishawahi kuwafundisha hapa juu ya uzao wa tumbo. Haya, Yeremia, twende tumalizane na Yeremia. Yaani nikikuhubiri hivi alafu nikikuja kukukuta tena haufanikiwi, nasikia huzuni. Wakati ni rahisi, rahisi, rahisi sana. Mdomo ni wangu, moyo ni wangu. Haleluya. Haleluya. Mdomo ni wangu, moyo wangu. Alafu nikose nini? Ni nini? Nani ataninyima nisifanikiwe? Yaani nani huyu? Wakati njia ya Mungu iliyowekwa nyepesi ni mdomo wangu na moyo wangu, na ujumbe ni Kristo. Full stop. Haleluya. Haya, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Sema amen. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Mahali ambapo ni muhimu sana. Akagusa kinywa akasema, Bwana, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Very important. Ni muhimu kwako uone Mungu anataka katika kinywa chako neno lake. Neno. Ukienda kusoma Waebrania 4 mstari wa 12 anasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena la ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Haleluya. Li hai tena lina nguvu, tena lina uwezo wa kuingia kwenye mifupa na damu na nyama na viungo na mafuta yaliyomo ndani, na linajua kila mawazo na makusudi ya moyo, na hakuna kitu chochote kisichokuwa wazi mbele zake. We sema tu. Haleluya. Unajua nikwambie hivi, mimi sitakaa nimsahau Mheshimiwa John Pombe Magufuli maisha yangu yote. Wenye kuchambua makosa yake wachambue, mimi nachambua mazuri yake. Alisema hivi mbele ya uso wa dunia nzima, Mwafrika mwenye ngozi nyeusi anasema sisi hatufungi kanisa, maana jibu la ugonjwa liko kanisani. Tutamwomba Mungu na Mungu ataliondoa hili gonjwa. Jamani, saa hiyo hata Kenya hapo pagumu, Rwanda hapo pagumu, na nyinyi mnakaa humu ndani hata barakoa hakuna, na hakuna anayesumbuliwa hata na pua ya kizungu ya mafua. Maneno tu ya mdomo yaliua corona. Waliopinga pinga ni matajiri, wakafa wengi. Wamaskini wako sokoni wamepanga nyanya, barakoa hakuna, na wanaishi. Tulihesabu matajiri Arusha mpaka tukaogopa, wameenda. Maana wao kila saa wanahisi mimi tajiri nitakufa haraka, mimi tajiri nitakufa haraka, acha nivae barakoa. Wakaondoka na barakoa wamevaa. Mdomo wa yule baba uliumba, wazungu wakautukana, wakausema, Mungu anaponyaje? Kuna mwanasiasa mmoja akatoka Ulaya akasema kuna ugonjwa huko, vaeni barakoa mnavaa. Yeye mwenyewe akaja na barakoa akakuta watu wote hawana barakoa hapo. Ila akatoka akaona. Akamaliza kampeni, akaondoka na barakoa yake mdomoni huyo. Kweli ni mawili. Ukiishi na watu wenye mdomo mzuri utakuishi vizuri. Geukia jirani yako mwambie Yesu ni kinywa chako. Ameshaweka neno lake mdomoni. Sema tu kama mjinga. Usinyamaze, sema tu, ropoka. Hakuna mtu ameshawahi kuwa maarufu duniani, nawaambia ukweli, maarufu duniani kama John Pombe Magufuli. Kwenye ugonjwa China wote wanajiuliza wanaishije, India wanaishije, wa Tanzania hawana tena, masikini wale jamaa, lakini hata ugonjwa hauingii. Mimi nilikuwa naziangalia televisheni za Ulaya zingine hata hazifiki kwenye TV zenu, nazitafuta kwenye YouTube. Wazungu wanamjadili Magufuli. Hata siku amekufa walijihuzurisha kwenye TV dunia nzima, watu zaidi ya bilioni ngapi. Haijaitokeaga hata mpira Chochote duniani kikatazamwa kwa saa lile na bilioni 3-4 ya watu, haijawahi tokea. Magufuli alionekana wazungu wote wote. Huyu shujaa amelala, ndio. Shujaa amelala. Potelea mbali amelala, lakini amepiga dunia yote. Kawanyamazisha mafrimason na wanataka kutawala dunia na corona. Tanzania wakakosa mahali pa kuingilia. Wazungu wanashuka na ndege, hawapimwi corona, anapigwa tu ile tochi ya uongo uongo ya kwenye kichwa. Hii nenda. Ila mtu anatoa anaweka mfukoni, sasa huko hawafai. Nenda Kenya mpaka uingiziwe ile pamba. Mnataka kunitoa pua. Yesu wewe. Mshawahi kusafiri? Lile pamba ni refu hivi. Likiingizwa humo ndani linafika hapa. Alafu linachokonolewa hivi. Mpaka damu zinatoka puani. Mnauliza mbona mnitesa? Ah, we. Anaanza. Roho mbaya kama nini hawa jamaa wanao. Lakini ukija Tanzania siku hizi tena hata tukupigi ile tochi. Tunakwambia kuna kitu hapo kwenye mlango, fanya hivi tip 36. 36. Hata homa ya tumbo hauna, unaenda zako. Raha ni mdomo tu. Ni mdomo tu. Mimi nataka nikwambie tumbo la mtu litashiba mazao ya mdomo wake. Kila atakayeongea ndio maisha yake atakavyokuwa. Penda usipende, usikubali hata siku moja mtu akakwambia hauwezi wakati mdomo unao. Sema naweza. Sema. Mimi niliangalia hizo ngumi za wrestling. Si mnaangalia wrestling? John Cena. Jet Li, sijui nani. Alafu siku moja nikakuta kajamaa kanaenda kupigana na yule jamaa mkubwa kuliko wote, Jet Li, sijui ndio Jet Li. Jamaa mwenyewe mfupi kama Palanjo. Alafu na yule jamaa mfupi anamwambia wewe nitakumaliza wewe. Kama nakuangalia kile jamaa, mbona utanimaliza mimi wewe? Wewe. Ah, wewe. Saa ngapi alipita kwa huko akamnyanyua yule? Ah, wewe. Ukubwa sio kitu bwana. Mdomo. Usinyang'anywe haki yako na midomo ya watu. Wakikusema vibaya, wewe tangaza mazuri juu yako, tangaza juu ya watoto wako, tangaza juu ya kazi ulionayo, tangaza wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Usitangaze unaonewa, usiseme hawanipendi. Piga kelele asubuhi, sema naweza. Amka asubuhi, sema mimi ni shujaa. Tembea, tangaza, sema mimi nina nguvu. Haleluya! Hiyo ndio imani. Imani ni mdomo unaoongea, sio unaonyamaza. Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, na kwa sababu hiyo twanena. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili, kwa kuwa tuna roho ya nini? Ya imani, hatunyamazi, twasema. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Nina roho ya imani. Sema nina roho ya imani, ninayaweza mambo yote, hakuna jambo sitaliweza, na mtu yeyote mwenye shida nitamsaidia. Ongea, sema nitamsaidia yeyote. Mimi sio kusaidiwa, mimi ni wa kuwasaidia watu. Sema naweza kuwasaidia wengi. Haleluya. Nimesema Wakorintho wa pili, si ndio? Ukaisome nyumbani. Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, na kwa sababu hiyo twanena. Huwezi ukasema una roho ya imani unalia, unatamka siwezi, haiwezekani. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wangapi wana roho ya imani hapa? Roho ya imani, hebu nyanyua mkono juu, sema ninaamini mambo yote yameshafanyika na Mungu amenipa nguvu katika kinywa changu. Kuanzia leo nitasema kile Mungu amenipa kusema, wala sitaogopa mwanadamu, katika jina la Yesu. Sema nina afya, mwili wangu huu hautaingia magonjwa, na kila ugonjwa ulikwisha haribiwa, hauna nguvu tena ya kuniingia, kunionea, kunitesa siku zote za maisha yangu. Na mikono niliyo nayo imeshatakaswa Kufanya kazi, kufanya biashara, kushika pesa, kufanya maendeleo. Na kwa mikono hii nitawashangaza wengi walionidharau. Watajua ya kwamba Bwana ameweka neno lake katika kinywa changu, neno la miujiza, neno la mafanikio, neno la baraka, neno la ushindi. Vizazi vyangu vyote havitateseka katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Narudi pale kwenye Yeremia, nataka nimalize pale kwenye Yeremia. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka tuangalie mstari wa 9 na wa 10 kwa kumalizia kwa haraka. Mstari wa 9, naomba tuende nao pole pole. Pole pole. Anasema hivi, ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akaligusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sema amen, amen. Mungu ameweka kwenye kinywa chako maneno. Maneno yale Mungu anasema hivi, mstari wa 10, nimekuweka leo, angalia, nimekuweka leo kwa sababu ya lile neno. Haleluya. Tayari liko kinywani mwako. Liko wapi? Kinywani mwako. Katika ule wakati neno liko kinywani hivi, liko kinywani. Neno linalofuata mstari wa 10 anasema nimekuweka juu. Nimekuweka juu. Hebu sema nimewekwa juu. Ongea tena. Sema tena. Ya falme na mataifa. Kuanzia wakati neno likiwa hapa, hauwezi kukaa chini tena. Promotion lazima iwepo. Sema amina, amina. Yaani lazima utolewe chini. The moment neno linakaa mdomoni mwako. Hallelujah. Sema amina, amina. Nasema tena, majira neno la Mungu likishaanza kukaa kwenye kinywa chako hivi, hauwezi kuwa chini tena. Hauwezi. Kamwe. Wakati neno limeshaingia, pap. Muujiza wa kwanza ni kuinuliwa. Huo ni muujiza mkubwa mno. Na Mungu anakutamkia maneno maeneo mawili, juu ya mataifa na juu ya falme, ambao hawa wewe ndio ulikuwa ukiwaogopa, ndio ulikuwa ukitetemeka, mimi mtoto siwezi kuongea. Sasa utaongea kwa sababu uko juu yao. Falme zote za giza uko juu yao. Falme zozote zinazotenda kazi juu ya ulimwengu wa uchumi uko juu yao. Falme zinazofanya kazi katika magonjwa uko juu yao. Falme zinazofanya watu kuwa maskini uko juu yao. Hawana uwezo wa kutamka wewe ushuke, lakini wewe una uwezo wa kutamka ukiwa juu. Kila kilichopandwa kikang'olewa na kikang'oka. Sema amen, amen. Kila kilichojengwa kikabomolewa. Sema amen. Anasema ili kufanya nini? Kung'oa. Kung'oa ni kilichopandwa. Ninatamka kuanzia leo, kilichopandwa juu ya maisha yangu nimeking'oa kwa jina la Yesu. Nimeking'oa kilichopandwa kwa watoto wangu, ni kwa sababu uko juu. Kwa hiyo ile hali ya kuwa juu sio hali ya kunyamaza. Sema ng'oa. Ng'oa. Kung'oa ni mti, ni mmea. Tafsiri yake ni generation, familia, ukoo, nyumba ya baba yako. Sema amina, amina. Kama umepandwa kwenye familia, wewe umezaliwa, umejikuta umetokea kwenye ule family tree ya kwenu, kuna laana. Ule ni mti wa mpera unaozaa magonjwa fulani. Huyu ni maparachichi, wanazaliwa maskini tu.
Wewe sasa unalo neno la kusema kuanzia leo, sio kwa mtini huu kukauka tu peke yake, sasa ninaung'oa. Sio tu kwa mtini, nazungumza juu ya mlima, lazima ung'olewe. Sema amen. Ninalong'oa ni lile neno, sio maombi. Nyinyi ni walokole wa maombi. Yesu hajasema muombe, alisema fanyeni, semeni, ng'oeni huo mlima. Aliposema ombeni pasipo kukoma, alizungumza kabla hajaenda Calvary ili mpate kupewa haki yenu. Na akasema palikuwa na kazi dhalimu katika mji, na mwanamke mjane aliyemwendea kila wakati akimwambia nipe haki yangu, nipe haki yangu. Na yule kazi dhalimu akasema mimi simchi Mungu na sipendi wanadamu, lakini kwa kuwa mwanamke huyu ananiendea endea, basi nitampa haki yake huyu mwanamke ili asinijie tena, maana ananiudhi. Na yule kazi dhalimu sio mwanadamu, ni shetani. Alikuwa ameshikilia haki ya wanadamu kabla Yesu hajaenda Calvary. Sasa Yesu akasema ombeni kuanzia saa hii ili yale mambo ambayo nimekuja kuyafanya niende kuyatimiza pale Calvary. Nikishaenda Calvary nitayamaliza yote, haki yenu mtapewa. Piga kelele, sema amen. Sasa Yesu ameshaenda Calvary, wewe unabaki tu ombeni pasipo kukoma. Unaomba ukitoka asubuhi hapo jioni, chakula huna, pesa huna. Ng'oa. Una vitu vya kung'oa, sio vya kukaa navyo. Familia ya kwako inateseka, watoto wakienda shule wafaulu, wanaishia la saba tu, wakienda form 4 ni muujiza. Ng'oa hiyo roho. Si unaomba itoke, ng'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa hilo pando lililopandikizwa katika vizazi vyetu kwa jina la Yesu. Watoto wetu watasoma na watasoma na wataenda chuo kikuu, hakutakuwepo na aliye maskini. Ng'oa roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Ninaing'oa hiyo roho ya umaskini, haitakaa juu ya watoto wangu. Sema amen. Kama kuna ukuta, maana yake ni kubomoa, ni kuvunja Yeriko hiyo. Ng'oke kabisa ukuta, bomoke kabisa. Ni beria. Kwa nini unazuiliwa? Kwa nini ufiki unapotaka? Kwa nini unataka kujenga lakini huwezi? Plot umenunua sasa hivi ni mwaka wa 10, lakini kupeleka tofali juu huwezi. Kinakuzuia nini hapo? Kuna mtu amejenga ukuta anasema hataweza. Sasa hivi neno limekuja kinywani mwako. Kila alichozungusha katikati ya maisha yako kama ukuta, wakamwaga unga wakasema hatavuka hapa. Sasa Mungu analeta mafuriko katika kinywa chako. Unaenda kubomoa huo ukuta. Na huo ukuta ukibomoka, unabomoka na nyumba ya baba yake yule aliyeingiza huo ukuta. Unavunja kama Yeriko yote ilitikitizwa chini. Wale malaika walikuwa wameambiwa hivi na ufunuo uliokuwepo wa Joshua, tutazunguka mji huu mara 7 kwa siku 7, na siku tukimaliza ile siku ya 7 tutapiga kelele pamoja na zile pembe zetu za mbuzi, si kondoo. Tukipiga kelele ukuta utaanguka. Nani amekwambia ukuta unaangukaga na kelele? Lakini Biblia imesema. Biblia, twendeni tuzunguke. Watu wanazunguka kama wajinga, wanarudi nyumbani, wamezunguka, wamechoka. Zunguka tena. Ni nini? Tuzunguke. Siku ya mwisho kelele. Malaika wa Bwana akasikiliza maneno ya yule mtumishi wa Mungu Joshua. Jamaa wameamua na wamesema kwa mdomo, kazi yetu sisi ni kwenda kwenye ukuta. Wakipiga kelele kama alivyosema, tutaweka miguu yetu kwenye ukuta. Nyumba iliyobaki ni ya Rahabu peke yake, yenye bendera nyekundu hapo nje hivi. Na Rahabu akasema, mniapie kwamba ndugu zangu hawatakufa, hakuna ndugu yangu atakayeangamia. Akaambiwa tunakuapia, wakiwa ndani ya hii nyumba bendera ilipo. Lakini wengine wote, hata kama ni baba yako ni mama yako aliyekaa nje na haingii kwenye hii bendera, ataangamia. Kwa hiyo Rahabu akaenda kwenye nyumba ya baba yake, akawasihi, njoeni kwangu, njoeni hapa. Wakaokoka wote. Haleluya. Nyumba zingine zote malaika akaambiwa bomoa. Mimi nataka nikwambie, kitabomolewa kila kitu kilichosimama mbele yako. Mdomo wako ukisema kuanzia wiki hii hakuna ukuta utakaosimama mbele yangu, na hautasimama katika jina la Yesu. Ukitamka juu ya watoto wanashindwa kwenda form 4, anashindwa kwenda form 6, kwa jina la Yesu ataenda chuo kikuu. Huo ukuta unaowazuia kwa nini wasiende, unabomoka. Mdomo. Sema mdomo. Nazungumza habari ya mdomo. Hebu sema mdomo ni wa kwangu. Kuanzia leo nitautumia vizuri. Ninauamini mdomo wangu kuliko mdomo wa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya.
Ngoja nikupe andiko lingine. Nenda Warumi 10. Haleluya. Namaliza. Nimebakiza dakika chache. Ninaona raha. Mwambie mwenzako iko raha kupita akili yako ndani ya Kristo. Nimesema Warumi 10. Fungua pamoja na mimi mstari wa 6. Sikiliza maneno. Inasema hivi: bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. Kuna haki inayoongea, inayosema kutoka katika moyo wa imani. Usiseme moyoni mwako, yani ukiwa kwenye moyo wako usiseme ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini. Mazungumzo ya kuomba Yesu aje ashuke atufanyie muujiza. Haleluya. Haleluya. Ndio lugha yenyewe. Nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini. Yani aje sahihi hapa Nyamanoro aanze kuponya watu, aanze kuwafungua watu, aanze kuwabariki watu. Usiseme moyoni, eh? Kwa sababu alishashuka, alishakuja kwa mwili. Alishakuja na akapigwa kwa ajili ya sisi wote, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu sema nimepona. Sasa ile lugha kusema nimepona ndio watu hawana. Haleluya. Wanangoja aje tena asulubiwe, apigwe pa. Hii ni langu limepona sasa. Haleluya. Mpaka uone ameshuka. Haipo hivyo tena. Alishashuka. Hebu sema alishashuka. Hatashuka tena ili kuteswa kwa ajili yangu. Tunakubaliana hiyo lugha? Sema asante Yesu, maana ulikwisha kushuka ukalipa gharama ya makosa yangu yote, ya dhambi zangu zote, na magonjwa yangu yote, na umasikini wangu wote, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Hivi unaweza kaongea haya maneno kila siku? Yes. Hayo ndio maneno kila siku. Unajua mimi maombi yangu ya kila siku yakoje? Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa kunifundisha neno lako. Asante kwa kunipa akili na maarifa na ufahamu. Asante kwa kunifungua akili zangu na kuyajua maandiko. Asante kwa kunifunulia habari za Kristo na kujua ya kwamba alichukua makosa yangu, alipigwa kwa ajili yangu, na tangu wakati huu mimi sina tena mateso ya dhambi na laana na hukumu, wala sitembei tena chini ya kongwa la utumwa na umaskini. Sipo tena hapo. Asante. Amen. Hayo ndio maombi. Sasa pale unapokosea, nipe, nisaidie, niponye. Maana yake unataka Yesu ashuke kutoka mbinguni. Kiswahili ni kirahisi, lakini Waswahili ndio hawakijui. Geuke jirani yako, mwambie urakoze cyane. Mwambie imani ishimwe cyane. Sijui Kiswahili, mwambie sijui Kiswahili. Wewe unajua Kiswahili? Nitakusikia tu ukiongea. Haleluya. Hebu sema Yesu alishashuka. Ameshapigwa. Amechukua kosa, kila kosa langu na dhambi zangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa. Kuanzia leo mwili huu ni hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, naye anaufanya mwili huu kutembea na afya kuanzia kichwani mpaka miguuni. Magonjwa hayatanionea, wala sitatembea duniani kuomba chakula, kwa jina la Yesu. Maana mikono yake Yesu iliwekwa msalabani, ikashikiliwa na misumari, ili mimi nitoke msalabani nikafanye kazi na kufanikiwa. Sema amen. Sema amen. Hebu iangalie hiyo mikono, sema mikono hii iliondolewa msalabani. Mikono ya Yesu ikaenda kwa ajili yangu, ili mimi nikafanye shughuli na kuzitawala kazi za mikono yangu. Yaani nataka nikwambie, for sure I'm telling you the truth. Hiyo mikono hiyo mikono, hebu iangalie hiyo mikono, ni mizuri sana. Hiyo mikono inayo pesa. Kwa sababu haiko msalabani.
Ya Yesu ilienda. Nilishawahi kufikiriaga kwa nini Yesu alikuwa hana kaburi lake. Mlishawahi kuwazaga hilo? Kwa nini? Kiyahudi kila mtu lazima aandae maandalizi ya kuzikwa. Kama ulivyozaliwa sasa, andaa jinsi utakapoondoka, tengeneza kaburi. Hata mimi leo nimeshaandaa ploti ya kuzikwa. Nilimwambia mke wangu lile shamba pale nataka tulitengeneze vizuri, mahali pale nitazikwa. Mama akajua ninakufa haraka, kumbe sio kwamba nakufa haraka, ni kwamba ni tabia tu. Mama acha aanze kuomba usiku, kwa jina la Yesu nakataa roho ya mauti kwa mume wangu. Naambia mama acha kuomba wewe, lala. Mimi sifi kama unavyofikiria, lakini sasa wa mama anaogopa hayo mama. Haleluya. Sasa Yesu ana kaburi lake, alafu anaenda kufa. Wewe unakufaje mtoto wa Kiyahudi una kaburi? Kumbe kaburi lilikuwa la mtu anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Si ndio? Yule bwana alipoona Yesu ana kaburi lake, akachukua mwili wake Yesu akauingiza kwenye kaburi la Yesu. Sasa nikuulize, kaburi la Yesu linahusiana nini? Kaburi la Yusufu linahusiana nini na maiti ya Yesu? Linahusiana na Yusufu, kaburi lake. Maana sisi sote kwa ajili ya dhambi tulikufa. Halo? Na kwa kuwa tulikufa katika dhambi, akaingia kwenye kaburi langu. Alafu siku anafufuka, tulifufuka katika upya pamoja naye. Hakuniacha tena kaburini, nilitoka naye. Maandiko ndivyo yanavyosema. Kwa hiyo hii ni kusema hivi, hakuna mtu anaweza akakutishia na kifo tena. Kwa sababu kwenye lile kaburi lako Yesu aliingia. Sasa kuna mtu gani anaweza ingia kule akakoroga ile kaburi? Mpaka leo nikienda pale Yerusalemu, lile kaburi ni la kwako. Ni lako. Yesu ule ni ushahidi, ulitoka pamoja naye na utaishi pamoja naye milele hata milele. Kwa hiyo huwezi ogopa kifo duniani. Raha kweli. Haleluya. Raha. Maana wengine ukisafiri kwenye basi wanafunga damu ya Yesu kwenye ile basi. Damu ya Yesu. Mpaka watu wanakaa kwenye hawajaokoka, wakiangalia hivi wanaanza kuogopa, hey, huyu baba mkichaa huyu. Kumbe jamani naomba limeogopa limeingia kwenye basi. Mlevi aliogopa limekaa tu. Wewe dereva washa gari bwana wewe. Lakini mlokole katika shindwa hii roho ya mauti hapa na sasa. Wewe ndio unaonekana mwendo wazimu ndani ya basi. Si unyamaze, relax, mfalme ameingia. Na wengine hao wote watapona kwa ajili yako. Lakini unajiona umeingia kwenye eneo la hatari. Dereva yule alivyokaa, roho wa Mungu msaidie kwa jina la Yesu. Yaani hofu. Ndio maana unasimama kila saa. Dereva, tunataka kuchimba dawa, ni hofu kila saa. Sio hata kuchimba dawa. Ni hofu zinawafuata. Tumalizie Warumi pale, nataka niombe. Mna amani na mimi? Sema sina hofu katika jina la Yesu. Nina uhakika wa maisha yangu hapa duniani kwa 100%. Okay, ni nani atakaye kwenda kuzimuni, yani kumleta Kristo chini? Ha? Ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? Maana yake Kristo alishafufuka. Sema amen, amina. Swala la kuzimu lina kitu gani? Hakuna biashara ya kuzimu tena. Hakuna anaweza chukua jina lako akaenda kuzimu tena. Hakuna anaweza kuchukua baraka zako akaenda nazo kuzimu tena. Nimempata Yesu, alienda kuzimuni na akafufuka. Kuanzia sasa baraka zangu haziko kuzimu tena, hakuna mchawi anazo tena. Mkiamini kwamba umeibiwa nyota, umeibiwa baraka, umeisha. Haupo katika Yesu. Wewe sio Mkristo. Wewe ni mpagani wa Kihindi anayeabudu ile miungu, mwanamke amekaa hivi. Yaani kabisa wewe sio Mkristo. Ukiamini umelogwa na baraka zako zimechukuliwa na mtu fulani, wewe sio Mkristo kabisa. Maana Kristo alishashuka kutoka mbinguni, amekuja na mambo zote zinazotupasia sisi tupate. Amekuja akakukuta wewe ni mtupu, akalipa gharama, akaenda kuzimu walioiba, akawanyang'anya vyote. Amen. Aliponyang'anya hakwenda mbinguni na vitu vyovyote, hakuchukua chochote. Alichokifanya akachukua kila kitu akaviingiza kwenye mstari. Anasema hivi, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, akaviingiza kwenye neno, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo.
Kwa hiyo Kristo alipofufuka akaja na hizo zote, ungesema sina, ameshachukua kaziingiza kwenye neno. Haleluya. Akaweka kanuni kwenye hilo neno, likae ndani kwa kuamini upate haki, na kwa kukiri upate wokovu. Sasa ole wako hukiri na hauamini, unataja kuombewa, utateseka duniani. Hii lugha inaeleweka? Hamjanielewa. Nasema ole wako, si kwamba umetenda dhambi. Wenye kutenda dhambi ndio wanajenga gorofa. Masikini ndio amekaa kanisani anangoja aombewe. Kosa. Unachotakiwa si ungoje uombewe, lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tunalolihubiri, tunalolisema. Ukikosa kujua hiyo kanuni, I swear hii mbingu utaiona imekukataa kabisa. Na umekaa kwenye makanisa, watu wengine wanajenga gorofa, wewe hufanikiwi. Hii dunia ni rahisi. Nikupe mstari wa mwisho. Wa mwisho. Wa mwisho. Wa mwisho. Mko tayari? Unajua Abrahamu aliambiwa na Mungu hivi, nakupa ahadi Abrahamu, kwa kuwa umeniamini, kwa kuwa umeniamini na kuhakikishia wewe na uzao wako mtaurithi ulimwengu. Unajua hilo andiko? Na alimwambia sikupi kwa sheria, nakupa kwa kuwa umeamini, kwa haki uliyopata kwa njia ya imani. Hiyo tu haki. Ulimwengu ni system. System inayekaa upande wa watu fulani waishi, hawa wakose, hawa wapate, hawa wasome, hawa wasisome. Huo huo mwenendo unaozungukia maisha ya mwanadamu. Huyu ateseke, aajiriwe asipate mshahara, huyu asiajiriwe awaajiri watu. Mrithi wa hiyo system ni mtu aliyeamini. Warumi sura ya ngapi? Ya 4. Warumi 4:13. Ninawapa haya maandiko, ngoja niwaambie. Ninawapa haya maandiko maana yako kwenye kodi, yako kwenye biblical code, namba za siri za kibibilia zinazompa mtu kushinda, kumiliki, kutawala pasipo kusweti. Mimi ni mchunguzi wa maandiko wa lugha ya Kiebrania. Lugha ya Kiebrania ni maandishi, alfabeti zake ni siri zenye kufungua mambo yasiyoonekana yakaonekana. Haleluya. Kwa hiyo ninaangalia namba zilizoko ndani ya herufi, ninapata hii imetokea hapa, hii imetokea hapa, hii imetokea hapa, nikiunganisha pap, nikigusa hiyo kwenye mdomo tu. Maneno ya Mungu ni roho. Yesu akasema nawaambia maneno haya ni roho, tena ni kweli. Sasa nawapa siri theology ambayo ni simple, hutaipata popote, hutahangaika duniani, hutanunuliwa gauni, utanunua wewe mwenyewe na utaona zimejaa kwenye kabati. Mwisho wa mwaka unasema nataka ninunue zingine, sina jinsi nyingine ya kuweza kuziweka, wacha nizitoe hizi nianze kuziongeza zingine. Hiyo ndio kanuni ambayo tunatakiwa tuishi nayo. Lakini umevaa gauni mpaka mwaka jana, mwaka juzi, unangoja uombewe tu, uambiwe chini, unazungushwa hapo, unazungushwa, unaamka unarudi mchana huko pale pale, chakula cha jioni hujui utapata wapi. Ndio mnatakaga hivyo Afrika. Na wazungu wengine waliokujaga huko kama missionary walisema do not teach them the word, the truth. Waambie waombe. Waambie wako kwenye bara la giza, bara lenye mapepo na mashetani na mizimu na madhabahu. Sasa njoo tuanze kuvunja madhabahu hapo, mtavunja. Alafu bado kesho upate hela kula. Na umevunja madhabahu zote. Bomoa madhabahu, bomoa madhabahu baba yako. Baba yako mwenyewe amefanya kazi kipara mpaka amekipata. Umesoma bado unasema ni yeye madhabahu. Shindwa kwa jina la Yesu. Nyie walokole mna roho mbaya. Mnasema wazazi wenu wana mizimu inayowatesa leo. Nyie walokole wa aina hii. Ninawashangaa mmetoa wapi hiyo elimu? Unaanza kupambana madhabahu ya babako kwa jina la Yesu. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Akifufuka leo akikuta unapambana naye atakupiga. Yeye ameuza shamba, amekusomesha, umezaa, umefanya. Unamuita leo na madhabahu inayokutesa. Kweli mna laana mbaya sana ni walokole. Hamwaheshimu hata wazazi wenu. Sisi Wayahudi tunaheshimu sana wazazi wetu.
Tamki hata neno moja la wazazi wetu kwamba limetupata. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu ya Yesu Kristo imebadilisha uwepo wote wa miungu mingine iliyokuwepo kabla na iliyopo na itakayokuwepo. Haitaniweza tena. Ile Calvary aliposema imekwisha. Sasa njoo pambana na madhabahu ya kwenu. Mwingine anakwenda mpaka kwenye milima ya huko Uluguru. Anasema baba yetu aliweka kule vitu fulani. Utachoka. Hizo elimu mlifundishwa na wa Nigeria zitawatesa. Zikashukia Kenya, zikaja huku. Sasa Dar es Salaam wamekuja manabii wanavaa suti fupi. Wote suti fupi na viatu vimenyooka namna hii. Siwasemi vibaya. Hawana kingine ila kuvunja madhabahu, kuuza mafuta, kukanyaga mafuta upako. Hamna kitu kingine. Ulishawahi mfalme yote kwenye Biblia ameambiwa akanyage mafuta awe mfalme? Ulishawahi soma au nabii amepakwa mafuta kwa kukanyaga au mafuta anaweka kichwani? Leo mnaambiwa pita kwenye kanyaga. Mnakuja kama hey, Mungu wa Israeli. Mnakimbizana kanyaga. Ukitoka hapo ndoa imevunjika. Naongea ukweli. Hakuna andiko la kukanyaga mafuta ili ufanikiwe. Hakuna duniani. Daudi akaambiwa, Sauli akamtie mafuta, Samuel, tie mafuta, akachukua chupa cha mafuta akakimimina kichwani kwake. Hajamwambia utakuwa mfalme kwa kukanyaga mafuta. Leo umegeuziwa tu. Elfu za watu wanakanyaga mafuta. Unatoka pale unauziwa na maji. Chupa moja shilingi 5,000. 5,000. Chukua 5. Una watoto watano nyumbani, chukua 5. Unaenda nazo nyumbani maji ya upako. Jamani, imetoka wapi? Nionyesheni Biblia. Walokole yani sijui na mnaishije jamani. Mnaishije wale wapendwa wangu? Lile neno li karibu nawe wapi? Katika kinywa chako na katika moyo wako. Hebu sema ameniwekea neno lake hapa na katika moyo wangu. Lile neno la imani litakalo.